Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Safari ya kulipach kuelekea Dodoma Singida, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo uliotoka dhidi ya Singida Big Stars, matokeo yalikuwa mazuri. Tutegemee nini mkoani Singida?
Matarajio makubwa ambayo mashabiki wa Young Africans wako nayo ni kuona timu yao inapata alama tatu na kuendelea kujiweka vizuri kwenye msimamo wa NBC Premier League. Benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wanajua hayo matarajio ambayo wako nayo mashabiki na wanachama wetu, na inshallah tunasafiri kutoka hapa kuelekea mkoani Singida kwa ajili ya kwenda kupambana kuhakikisha tunafikia matarajio ambayo wako nayo mashabiki wetu.
Sawa. Kuna mipango yoyote ya kufanya yale matukio ambayo huwa mnayafanya kwenye dakika 90 kabla hazijatamatika za mwamuzi nyongeza?
Yes, utaratibu wetu utaendelea kama ilivyokuwa ada. Tuna unbeaten 47 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo dakika ya 47 tutasimama tena. Safari hii tutakuwa tunasherehekea pia pamoja siku ya kuzaliwa kwa mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, mkurugenzi wa GSM.
Okay.
Kwa hiyo wanayanga tunatambua mchango mkubwa ambao yuko nao kwenye klabu yetu. Tunatambua investment ambayo ameifanya kiasi sasa hivi tunapita tunavimba, tunapita tunajitofautisha sisi na timu nyingine. Kwa hiyo dakika 47 itakuwa ni dakika maalum ya kumpongeza GSM, lakini pia dakika ya kusherehekea naye pamoja siku yake ya kuzaliwa ambayo ameadhimisha siku ya jana.
Kwa nini dakika 47? Au ndio miaka hiyo ametimiza?
Hapana, hii ni dakika 47 tukiadhimisha zile unbeaten 47.
Okay.
Sema imekutana tu na siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo sisi tutasherehekea tukimpongeza kwa kuchangia mafanikio haya ya kwenda michezo 47 bila kupoteza, lakini pia tutasherehekea naye pamoja siku yake ya kuzaliwa. Tunafahamu pengine angetamani kusherehekea pamoja na mashabiki wa Young Africans. Ni mtu muungwana, mtu ambaye anaipenda sana Yanga. Mara nyingi mmekuwa mkimuona kwenye matukio mbalimbali ya Yanga, pengine tunafahamu angetamani kujumuika. Kwa hiyo sisi mashabiki na wanachama Young Africans tutasherehekea naye pamoja tukimtakia heri na Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu ili aendelee kuifanya Young Africans izidi kuwa bora. Tanzania tayari ubora wetu umeshafahamika, standard yetu imeshafahamika. Kiu yetu kubwa ni kuwa bora barani Afrika. Kwa hiyo tunamwombea umri mrefu Ghalib Said Mohamed, tukiamini investment ambayo wanaifanya kwenye klabu yetu inshallah siku moja itakuja kuifanya Yanga kuwa klabu kubwa zaidi barani Afrika.
Vipi katika sherehe za kumpongeza mkurugenzi, tutegemee ile Miogo Day itakuwepo au kutakuwa labda na event nyingine tofauti hapo?
Hapana, miogo ile tulishaimaliza Mwanza. Huku tutakuwa na keki yetu ya birthday ambayo tumeshaiandaa na tutasherehekea pamoja pale. Baadhi ya mashabiki ambao watapata nafasi ya kula keki watakula keki, lakini kubwa ni kumpongeza GSM kwa kuhakikisha ana invest kwenye timu yetu, kutusaidia kupata muundo mzuri wa kiuendeshaji wa klabu yetu. Transformation ambayo imefanyika sio transformation ya ramli labda ilipigwa, hapana, transformation ambayo ilizingatia weledi. Kiasi kikubwa cha fedha kililipwa kwenda kupata ushauri wa kitaalamu kutoka La Liga. Kwa hiyo yote hiyo ni miongoni mwa mipango ambayo GSM walikuwa nayo kuhakikisha Young Africans inakuwa club kubwa hapa Tanzania. Na mnaona aina ya usajili ambao tumefanya, quality ya players ambao wameingia kwenye timu yetu, yote hiyo pia inatokea kwako. Kwa hiyo tunaamini sisi wana Yanga tuna kila sababu kwenye hii unbeaten ya 47 tumeipata baada ya kumfunga Singida, tuna kila sababu ya kumpongeza mkurugenzi wa GSM Ghalib Said Mohamed, lakini pia tunafahamu alikuwa na siku yake kuzaliwa, kwa tutasherehekea naye pamoja pale tukimtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu ili azidi kuwekeza zaidi kwenye klabu yetu, tofauti izidi kuonekana. Unajua kuna tofauti ya tajiri ambaye anawekeza na tajiri ambaye kazi yake ni kutweet.
Wananchi wategemee nini unbeaten 48 ama?
No, hizi rekodi zinajitengeneza zenyewe. Focus kubwa ya Young Africans msimu huu ni kutetea taji lake la ligi ambao wametoa msimu uliopita, kutetea pia taji la kombe la Azam Sports Federation. The more una aim kupata kitu kikubwa, ndio the more rekodi inajitengeneza yenyewe. Hatuna pressure yoyote. This is football. Tunajua kuna siku itafika tutapoteza mchezo, lakini focus yetu sisi ipo kwenye kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tukitokea tumecheza mechi hatujapoteza, ila tumepata sare au tumeshinda, tunaongeza kwenye rekodi yetu. Lakini ikitokea tumepoteza, maana yake ni kwamba focus yetu kubwa ambayo tuko nayo msimu huu Haiwezi kubadilika kwa sababu ya mchezo mmoja.
Sasa
Focus ni kutetea ubingwa na tunaendelea kuchukua alama tatu kadri Mwenyezi Mungu anavyojalia kuzichukua tuweze kufikia hayo malengo ambayo tuko nayo.
kuna ripoti yote ya wachezaji ambao watakosekana labda kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?
Yes, lakini hii taarifa sasa hivi tuna platform zetu bana za Yanga App, tuna website pale, tutatoa hizo taarifa za wachezaji ambao wanasafiri, lakini pia wachezaji ambao wanakosekana kwenye mchezo huu.
Ali, embu kuna baadhi wa mashabiki wa Yanga wamekuwa na doubt kuhusu hili swala la Fei Toto. Embu liweke wazi kwanza. Fei Toto anataka kuhama kwenda Azam, mara sijui analipwa kidogo, anabidi aende, mambo mengi yamekuwa.
Daud nani mara mashabiki wa Yanga ndio wanaongea hivyo?
Kumekuwa na rumors zinaendelea. Mbona zile vitu vinapewa headline?
Hamna, hamna, hamna. Yes, jua tunaishi kwenye dunia ambayo digital imekuwa na kiasi kikubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo issue za Feisal sisi tunafahamu Azam FC sasa hivi ni miongoni mwa timu ambayo inatafuta faraja, inatafuta kidogo kuwa kwenye trending. Kwa hiyo ndio maana unaona wanapambana hata sasa hivi kufuatilia kwenye ligi, ndio timu pekee mechi zake ni bure, watu wanakwenda jaribu kuvutavuta watu. Kwa hiyo hata hii issue ya Feisal waliitengeneza ili kuingia kwenye trending, watu kidogo wajadili, na lazima wajihusianishe na wachezaji wakubwa. Kujihusianisha na Feisal maana yake wao timu yao yote hawana mchezaji mwenye quality ya Feisal, lakini pia ligi yote hii hawezi kujihusianisha na mchezaji wa timu nyingine pasipokuwa Yanga ambaye ndio anamiliki wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hizi ni tetesi ambazo sisi tumeziona, tumezifuatilia, mwisho wa siku tukaona basi tuwaache ndugu zetu. Unajua Azam ni partners wetu. Kama wanataka kuingia kwenye trending basi tuwasaidie waingie, hatuwezi kuja kubishana nao bwana, hapana. Lakini sisi tuliwaambia toka siku ya kwanza kama kuna Azam ambayo Feisal anaweza akaenda, basi hiyo Azam ni Azam Marine, akipanda boti akienda Zanzibar kumsalimia mama yake, alafu anarudi Dar es Salaam kuendelea kuitumikia Young Africans. Kama itatokea Yanga tunaamua kumuuza Feisal, hiyo timu lazima iwe nje ya mipaka ya bara la Afrika.
Sawa, Ali, ikikupendeza naomba unijibu hili swali. Mpaka sasa unbeaten 47, na kurudisha nyuma kidogo. Kwenye table ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu tangia umeanza 22 23 hamjapoteza mchezo wowote ule. Nikikunukuu mpira na matokeo matatu. Kuna siku itatokea Young Africans itapoteza mchezo. Nataka uniweke sawa hapa. Ikitokea kipindi ambacho umekuwa ikitokea kipindi ambacho wewe ni afisa habari kama hivi sasa na Young Africans ina face kipindi kigumu kwenye mpira wa miguu, nini utakuwa unawaambia watu ukiacha hichi ambacho unawaambia watu kipindi ambacho Yanga iko kwenye zoni nzuri?
Kipindi kigumu kwenye kazi yangu nimeshakiface. Wakati tumetolewa na Al Hilal Omdurman, ilikuwa nyakati ngumu kwangu kwa sababu binafsi mimi, yani toka siku ile nilivyoingia Young Africans, nilichokuwa naambia watu ndio kile ambacho nilikuwa nakiamini.
Okay.
Thanks God kimekuja kuonekana kwenye mechi ya Club Africain. Yanga ina wachezaji wazuri sana, ina timu nzuri sana, timu ambayo ingeweza kuitoa Al Ahly Omdurman. Lakini ndio hivyo, ndio football iko hivyo. Sometimes timu bora pia huwa inapoteza, kwa sababu ukiangalia dakika 180 za mechi ya Al Hilal na Young Africans ni mechi ambayo pengine Al Hilal walikuja na objective yao tu ya kutaka kufuata magoli ambayo yatawasaidia kufunga mbele, lakini zile mechi mbili sisi tulidominate vizuri, tulifunga goli moja kwenye hizo mechi mbili, lakini halikuwa goli ambalo linatosha kulingana na hatua ile ya knockout. Lakini kwa ubora ambao Young Africans yuko nao walikwenda kuprove away dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo nyakati ngumu ukizungumzia ni pale ambako tumetolewa kwenye kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika miaka zaidi ya 24, alafu unakwenda kuisemea klabu ambayo inashindwa kujinasua kwenye huo mtego. Kwa nyakati ngumu kuzungumza na mashabiki, kuwaelezea na waelewe kwamba sasa tunakwenda kwenye Confederation. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wa Young Africans ni mashabiki bora, walielewa na waliona mpira ulivyochezwa, waliona jasho wachezaji wao ambao walipambana pale Sudan na tukaangukia kwenye Confederation. Wakaona pia jinsi vijana walivyopambana kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri ilipokwenda kule Tunisia dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo hata ikitokea kwenye ligi, as long as tuna mashabiki ambao ni waelewa, wanajua target kubwa ya club. Hakuna kiongozi, hakuna mchezaji, hakuna kocha ambaye amesema malengo yetu msimu huu sisi ni kutokufunga.
Okay.
Sisi malengo yetu msimu huu ni kutetea ubingwa wetu.
Sawa sawa.
Ziko timu zimeshawahi kwenda unbeaten msimu mzima na hazikuchukua taji. Ukifuatilia football utaona kuna timu zimeshakwenda msimu mzima hazikupoteza mchezo lakini hazikuchukua taji. Kwa hiyo lengo kubwa la timu ya mpira wa miguu kama Young Africans ni kuchukua ubingwa. Ila unbeaten ni rekodi ambayo inajitengeneza katika hizo harakati. Jana nimepost kwenye Instagram yangu nikasema ukifuatilia kwa mfano club kama Arsenal yenyewe ilicheza msimu mzima ule Invisible, alafu ikacheza msimu ujao kupata zile rekodi za michezo 49.
Sure.
Ilikuwa ni michezo misimu miwili ambayo wameunganisha. Kwa sisi bado michezo miwili tufikie rekodi ya ambayo Arsenal ilikuwa nayo ile ya Invisible. Kwa hiyo ukifuatilia maana yake ni kwamba si jambo rahisi kucheza misimu miwili mfululizo unaitafuta rekodi ya michezo 49 bila kufungwa. Ukitaka kujua sio rahisi, unabidi uangalie baada ya Arsenal timu gani nyingine imefanya.
Sure.
Man City wamewekeza sana, wamekuwa na quality lakini hawajaweza kuachieve ambacho Arsenal wamekiachieve. Chelsea wakiwa na utawala wao pale Premier League chini ya Jose Mourinho, waitawala wakafunga magoli mengi zaidi kwenye historia ya Premier League, lakini hawakuweza kufikia rekodi ya Arsenal ya kucheza michezo 49 bila kufungwa. Kwa maana yake ni kwamba hii ni rekodi ambayo ikitokea imetengenezwa, ni rekodi ambayo inaheshimika sana. Niliwapa challenge kwenye posti yangu nikasema kama ulifuatilia vizuri commission ile ya Premier League, bodi ya ligi ya England, baada ya Arsenal kwenda Invisible msimu, walitengeneza special trophy ambayo ilikuwa ni ya gold wakawapa Arsenal.
Kidogo hivi.
Maana yake ni kwamba even bodi ya ligi ya England FA wenyewe waliona hichi kitu sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho lazima tutoe motivation nyingine ya mtu mwingine kuja kuachieve.
Sure.
England ziko timu mbili tu, kuna Invincible ya kwanza I think yake limetoka timu ambayo itengeneza, then ndo wamekuja kutengeneza Arsenal. Kwa hiyo si jambo ambalo linatokea. Kwa hata huku ulitegemea baada ya Young Africans kutoa ubingwa bila kufungwa, pengine ingekuwa ni jambo ambalo linaingia kwenye historia ya mpira wetu. Sasa hivi mtu akisikia Yanga amecheza michezo 47 bila kupoteza ya ligi, unashangaa watu tu wanachukia, watu tu wanapinga pinga, watu tu wanaona kama ni jambo ambalo sisi tunasema kwa sababu ya sifa.
Sawa sawa.
Hapana, ni jambo tunasema kwa sababu ya historia. Sio historia ya Yanga peke yake, ni historia ambayo inabidi iingizwe kwenye ligi yetu kabisa, kwamba kuna timu ilicheza michezo 47 bila kupoteza. Na pengine sisi kama tutatetea ubingwa wetu huu msimu huu bila kupoteza, basi bodi ya ligi wana haki ya kufanya jambo bwana.
Sawa. Msimu huu tangia umeanza 22 23, performance kubwa ambayo mimi nimewahi kuiona Young Africans kwenye NBC Premier League dhidi ya Singida Big Stars in terms of play na kutawala mchezo kwa mamlaka.
Pengine.
Mmeanza pale na ushindi ulikuwa mnono. Tutegemee kuliona hili kule Singida na kuwa ni muendelezo wa kile ambacho kilianzia pale.
Ni mechi mbili tu msimu huu Young Africans haija dominate game kwenye kiwango hicho. Mbili tu.
Okay.
Mechi ya Azam FC na mechi ya derby dhidi ya Simba. Lakini michezo mingine yote include Al Hilal Omdurman, include Club Africain, Yanga tulikuwa above 60% ya possession. Kwa maana yake ni kwamba umiliki wa mpira ndio imekuwa falsafa ya Young Africans. Haijalishi anacheza na nani. Ziko timu zinakuja vizuri kwenye mpango wake, zinaweza kuidhibiti Young Africans kwenye umiliki wa mpira. Singida kwa sababu wana wachezaji wazuri ambao na wenyewe ni ball player, ndio maana ilikuwa rahisi watu kuenjoy ile mechi. Ni mechi ambayo ingeweza kuproduce magoli mengi, sababu hata wao walishambulia Young Africans. Game ilikuwa ya wazi, kwa hiyo sisi tulichowazidi wao ni quality ambayo tulikuwa nao sisi zaidi kucompare na wao. Yaani sisi tulikuwa na faida ya kuwa na wachezaji ambao wana experience ya ligi, lakini pia wana quality ya ziada compare na ambavyo wako Singida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikawa faida kwetu, tukaweza kushinda ule ushindi.
Ali, tukistiki hapo hapo kwa Singida Big Stars. Kweli tukibaki hapo hapo kwa Singida Big Stars.
Kustiki maana yake nini? Ah, sawa sawa.
Kuna watu wamesema ule ushindi mnono wa juzi kwa sababu Singida ni mwembe wako wa uani. Unanielewa? Yaani ninavyosema mwembe wako wa uani. Yaani kwamba ni timu ambayo kama kuna kitu yani kama mnaendeana, ni kama ni sawa na kutoa kitu mkono wa kushoto weka mkono wa kulia. Wewe msemaji kwenye
Yaani wewe mwenyewe swali umeuliza kwa shida kweli kweli yani. Umeona? Yaani swali kama umeteseka nalo swali, hebu liweke sawa. Swali lako unataka kusemaje?
yaani ushindi wenu wa juzi against Singida, yaani kama kuna uhusiano fulani, yani kwamba
Nitoa tu neno fulani, hebu weka swali lako linyooke. Yaani hiyo kama fulani kama.
kuna baadhi ya wachezaji wa Singida, baadhi ya wachezaji wa Singida wametoka Yanga. Kwa kama mna udugu ndio maana mmepata ushindi mkubwa. Nimeenda direct.
Hamna. Ukiangalia kwenye hii ligi wachezaji ambao wametoka Yanga wako timu nyingine, ziko timu nyingi zina wachezaji ambao wameshawahi kupita Yanga wanacheza huko. Sisi kama Singida watu wanasema tu ni wabovu, labda ilikuwa rahisi kuwafunga, si ndio? Singida kafungwa nani tena kwenye ushindi huu wa goli 4? Yaani kama mwingine kampiga Singida goli 4.
Hakuna.
Si ndio? Alafu sisi tuna michezo 47 ya ligi pasina kupoteza. Kwa hiyo kama Singida anaonewa, wakati Singida ndo msimu wake wa kwanza amepanda, kuna timu kwenye hii michezo 47 tumecheza nao mara 4. Yaani wakati watu wanazungumza bidi wape takwimu kwamba wewe unasema Singida ameonewa, Singida dhaifu, sio Singida na mahusiano na yule bwana, ndio maana akapigwa.
Wewe umemchangia yule bwana, umekutana naye mara 4. Mara 4, yani toka Yanga tumefungwa mara ya mwisho na Azam FC, goli la Prince Dube. Ndio ilikuwa mara ya mwisho Yanga kupoteza mchezo. Kuna timu tucheza nayo pale mara 4, zimekuja mara 4. Kapata sare 3, kapata kipigo kimoja. Sasa kama sisi tuna undugu, undugu wetu ni huyu ambaye akatuchangia pointi ngapi? 6 shaka. Yaani huyo ndugu yetu sisi, sio Singida. Huyu atuchangia si pointi 6 kwenye rekodi yetu ya unbeaten, ndio ndugu yetu. Wala sio Singida, wala wasimsingizie Singida.
Sawa Sheikh, Azam leo kwenye sinema zetu kulikuwa kuna nini? Umeposti sana kwa sinema zetu leo, kulikuwa kuna nini?
Kweli bana, Azam bwana, unajua wana channel maalum kwa ajili ya tamthilia na maigizo. Mimi ni mpenzi wa tamthilia za Azam, nilikuwa nafuatilia ule muda wa saa 1 wakati nimetulia nyumbani. Kwa hiyo tamthilia pale zilikuwepo nafuatilia. Sasa nikawa navutiwa nazo. Waigizaji ni wazuri. Bwana, maigizo yakawa yamekuwa mazuri. Kwa hiyo nikakaa kwenye kiti nikaenjoy, nikasema bana, nashukuru sana Azam TV kutuletea hii channel ya sinema zetu kwa sababu sisi wapenzi wa maigizo tuna enjoy. Maigizo yalikuwepo shehe. Wewe si uliona kuna wakati ilifika, kuna tamthilia moja pale. Ilifika wakati Adui na Sterling wakaungana. Wewe ushaangalia movie una Adui na Sterling wameungana mwishoni.
Wakawa pamoja.
Mwishoni ndio yani Sterling anampongeza Adui. Bwana hongera sana bwana. Sasa kweli sinema zetu imetuchangamsha shehe. Wewe uliona lakini Sinema zetu ilituchangamsha, yani ukiangalia sinema zetu unaona maigizo mengi.
Nimeona.
Kwa hiyo unajifunza vitu vingi. Mimi jana nimejifunza hicho kitu kaka.
Sawa sawa.
Niliona Sterling akimpongeza Adui. Wamepongezana bwana. Nashukuru bwana.
Sawa.
Neno moja kwa wananchi.
Tunakwenda Singida. Tunaomba sala zenu, tunaomba dua zenu kwa sababu ni safari ndefu, lakini tunakwenda kupambana kuhakikisha tunaokota alama 3 na kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu. Sasa hivi ukiangalia msimamo wa NBC Premier League utabaini kuna kitu hakiko sawa. Ukiangalia sasa hivi msimamo utaona kuna tembo yuko juu ya mti. Kwa hiyo tunasafiri hapa tunakwenda Singida kuhakikisha tembo anarudi mahala pake.
Sawa. Tukushukuru kwa.
Asante.
Asanteni.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.